Kuna nini magazetini?
Ni Juni 30, 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuzamie magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika vichwa vya mbele vya magazeti. Jina langu naitwa Shango Asmani na hii ni Niuweza TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuwa kwanza kupata habari zetu, na kushukuru kwa kuwa mdau mkubwa na kuweza kutuchagua. Kwa siku ya leo tunaanza kutazamia gazeti la Nipashe. Habari iliyopewa kipaumbele ni adhabu kali kwa wanasababisha kelele za sauti na mitetemo, makazi ya watu walengwa, wakuu watajwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Kifungo cha Zuma jela chaibua mjadala mzito, watumishi 102,630 wapanda madaraja. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Aua mke na naye ajiua, mwingine akamatwa tuhuma za mauaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mwaipaya apewa mbinu kufanikisha utendaji wa kazi ya UDC. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Karia aupiga mwingi uchaguzi wa rais TFF. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Tukizamia katika upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele ni msimamo wa Rais Samia wageuka mwiba kwa ACT, ni kuhusiana na katiba mpya. Mikutano ya vyama vya siasa yasema maendeleo hayawezi kupatikana bila misingi madhubuti ya katiba, yalia na mikutano. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Wanandoa wauana kwa wivu wa kimapenzi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mpango wa watu wa maendeleo wazinduliwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tuzamie upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni kauli ya Samia yazua mjadala, ni msimamo kuzuia mikutano ya kisiasa, katiba mpya. Mbowe asema amemlaza na machozi. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Kwa nini Zuma amehukumiwa miezi 15 jela? Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Shirika la bima Zanzibar ni mali ya serikali, Hamadi Chande. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Kwa heri mfalme ujenzi wa madaraja. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mwongozo mpya kudhibiti korona shuleni waja. Wimbi la tatu lazidisha hofu shule zikifunguliwa, wataalamu wa TAMISEMI afya kukutana. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tuzamia sababu za vigogo polisi kung'olewa. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Masai alivyotoa ushahidi kotini. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tuzamia katika gazeti la Jamvi la Habari. Bilioni 24.2 za jiji hazijulikani zilipo. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Majaliwa azindua mpango wa tatu maendeleo ya taifa, ni wa miaka 5 utakaogharimu shilingi trilioni 114.8. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mhandisi Mfugale wa TANROADS afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa nambari 1. Neki na CCM yapongeza Rais Samia na Dr. Mwinyi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Rais Zuma ahukumiwa miezi 15 jela. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Zamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari iliyopewa kipaumbele ni mpango mpya maendeleo ya kuongeza ajira viwanda. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Neki yagusa utendaji wa Rais Samia. Habari katika ukurasa nambari 3. Bosta Ndodi afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. SMZ wahisani wa maendeleo kuboresha huduma za afya Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Msako mkali maduka vipuri vya magari. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 katika gazeti la Uhuru. Tuzamia katika upande wa michezo, gazeti la Champion, kisa Morrison, Yanga kuivua ubingwa Simba, ni ishu kama ile ya Asvita Jangwani watamba, utajiri wa Yanga wafika bilioni 28, kocha Simba Yanga wanakufa mechi zote, Blabla awachimba mkwara mzito Yanga, Karia apeta uraisi TFF, GCM Manji waongeza mzuka Yanga, ni kuelekea Kariakoo Derby yo. Kutaka kusoma habari hizi kwa undani zaidi, basi weza jipatia gazeti la Champion. Zamia katika gazeti la Mwanaspoti, kisa Simba Nabii atimua Haruna, wapo wengine watatu.
Matawi yaweka mkakati, Mugalu nawatamani kinoma. Nimemsikia mzee Mpili, lakini Oscar awagusa Yanga, Manchester United lazima wauze, mtoko mpya wa Arteta. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo. Hii ni Niuweza TV, usisahau kusubscribe na kulike na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari kwa wakati. Jina langu mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.